Watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Namna hiyo, makofi, makofi, makofi kidogo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Twende sasa kumshangilia.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako ni ASP Fadhili, mkuu Kombania Crane. Ifuatayo ni taarifa ya Kombania Crane. Kazi maalum leo tarehe 23 wa 6 2022 kama ifuatavyo. Tupo timamu kwa maelekezo.
Stop! Yosap! We! We! Zengwile makamanda. Zengwile makamanda. Zengwile makamanda. Ela komanya. Aya komanya. Ya jeshi ni ngumu. Yahitaji morale. Ela komanya. Jeshi ni ngumu. Yahitaji morale. Aya mikono kichwani. Weka begani. Shika kwa chini. Makamanda twende. Twendeni we. Majaliwa twende. Twendeni we. Endeleze vyema. Amani tawale. Mungu endeleze vyema. Amani tawale.
Makazi ya watu kule kijijini ni kilomita ngapi? Inakaribia kuwa kilomita ngapi?
Ziko kati ya kilomita 15 mpaka 16. Ni eneo ni mbali sana. Yaani hapo unaweza ukatembea kwa nusu saa kwa gari.
Kwa hiyo huko ni msituni.
Ni msituni.
Ndio. Nataka kauli hii isikike kwa sababu wale wanaopotosha kwamba Tanzania inawafukuza watu wake wanadhani kwamba hapa inapofanywa kazi hii ni kijijini.
Afande, hapa kazi inafanyika, ni eneo halali kabisa la hifadhi, sio kijijini.
Vizuri. Haya, asante.
Waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pindi Chana, Balozi Dokta, waziri wetu wa Maliasili na Utalii, waandamizi wote, bila kumsahau Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, wadau wote na wapiganaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo mkuu wa operesheni amesema, hapa ni Cranes Gate. Na upande huu unaoona baada ya milima ni upande wa Serengeti. Na upande huu tunakwenda kwenye mpaka na ndugu zetu wa Kenya. Eneo hili ni salama na shughuli ambazo zinaelekezwa za kuweka alama za mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 kwa maana ya kuweka alama limekamilika, na sasa kama alivyoonyesha kamanda wa operation, kazi zinazofuatwa zinaendelea kuratibiwa.
Tuwashukuru sana, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo mahususi, vile vile kupitia kwako wewe mwenyewe binafsi kwa maelekezo ya kila wakati kusimamia zoezi hili. Sisi ambao tuko huku tukishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na vikosi vyote na majeshi yetu yote, sisi tuwaahidi tu tutaendelea kusimamia maelekezo yenu kwa wasikivu. Na mimi niseme, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vikosi vilivyokuja hapa na wataalamu waliokuja hapa ni wazalendo wa kweli kweli.
Wilaya ya Ngorongoro oye! Tarafa Loliondo oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu oye! Dr. Philip Mpango, makamu wa rais oye! Na Watanzania wote oye! Nakuja leo nikiwa na salamu za furaha, baraka za heri kwa makamanda na wote pamoja na wanahabari kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amenituma kuleta salamu hizi kwenu makamanda wote, watumishi wa wilaya ya Loliondo mlioko huku makao makuu ya wilaya eneo la Loliondo, na wote ambao mmekuja hapa pamoja na wanahabari, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kazi iliyofanywa hapa ni maelekezo thabiti kutoka kwa kiongozi wa nchi inayotaka tusimamie na kuratibu namna ya kuhifadhi maeneo haya. Na kazi hii baada ya kupokelewa na Wizara ya Maliasili ilishirikiana nawe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa na wilaya ya Ngorongoro, lakini pia vyombo vyetu vya ulinzi ambavyo mmeshiriki. Nataka nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza uongozi wa mkoa na uongozi wa wizara mkoa, lakini pia na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi mzuri mlioifanya, ambayo jana tulipata taarifa kwamba mmekamilisha, na mimi nimekuja kujiridhisha kwa ujenzi wa vigingi umekamilika. Katika kipindi cha wiki mbili hizi maneno mengi yamezungumzwa, lakini najua ni ya upotoshaji na Watanzania sasa wameanza kuelewa, na naamini wenyeji wa eneo hili ni mashahidi kwamba upotoshaji unaozungumzwa na wengine sio halisia. Na ndio kwa sababu nimeanza kuwapongeza kwa sababu ya kazi hizo mlizozifanya kwa weledi mkubwa. Na kwa bahati nzuri mkao wa maeneo ya Serengeti hapa tulipo na makazi ya watu ni mbali sana Watanzania wanakoishi. Tuna vijiji 14 vinaanzia huko mbele kwenda huko mbele zaidi. Hapa tulipo ni msituni, na mimi nimepita kwa helikopta, marubani wamenisaidia sana kunionyesha jiografia. Wamepita kijiji cha mwisho na tukaanza kuingia huku porini msituni, kama alivyosema Kamanda Mihayo, kamishna wa operesheni, kwamba kutoka huko mpaka hapa ni kilomita 12 mpaka 15. Na ndio kwa sababu leo tunashindwa kuwapata hata wenyeji, kwa sababu huwezi kutembea kuja huku kwa sababu ni mbali. Na kwa kuwa hapa tuko karibu na nchi jirani kwenye milima hii, hapa ni kilomita hizi si 5 6 kufika hapa kwenye milima ile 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 pale. Huku vijiji viko kilomita 15. Eneo hili lina umuhimu mkubwa kwetu wa Tanzania. Nataka niwaambie umuhimu wa hapa sio Tanzania tu, pamoja na nchi jirani ya Kenya. Na umuhimu wa eneo hili ni kwa sababu ya hii tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa na baraka ya kuwa na Wanyama wa aina mbalimbali ambao sasa imekuwa ni kivutio duniani, na wanapenda kuja huku kuja kuona kivutio hiki cha kuwa na wanyama wa aina mbalimbali. Na wanyama hawa wamejitengenezea mzunguko muhimu sana kwa shughuli zetu za utalii. Mzunguko huu unaanzia eneo hili. Eneo hili ndiko ambako wanyama hawa wanakuja, wanazalia, wanaongezeka, halafu wanaanza mzunguko, wanaingia Serengeti huku Tanzania, wanazunguka eneo lote la Serengeti, huku tuko mkoani Arusha, lakini wanaenda mpaka mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, Bunda, wanazunguka, wanapandisha, wanaingia nchi jirani, wanakaa eneo linaloitwa Masai Mara, wanazunguka, wanapita hapa, wanashuka kwenye milima hii, wanaingia hapa. Eneo hili sio kwa Tanzania tu, hata nchi jirani ya Kenya ni muhimu. Sisi tunapoanza mkakati wa kulihifadhi hili, tunatarajia pia na wenzetu watakuwa wanatuunga mkono. Wasipotuunga mkono, eneo hili likifa, hakuna utalii hata huko, kwa sababu hawa wanyama watazunguka kwenda huko. Na kama mkakati huu ni wa pamoja, tutaendelea kulilinda eneo hili kwa pamoja. Na kwa sababu sisi ni nchi jirani, nchi marafiki, nchi ambazo tunaishi kama ndugu, kaka na dada, naamini wataendelea kutuunga mkono katika hili. Ndugu wa Tanzania, zoezi linalofanywa hapa ni kuweka alama tu kwenye eneo hili la kilomita za mraba 1500. Eneo hili nataka nirudie tena kwamba liko mbali sana na makazi ya Watanzania. Tuna vijiji 14 viko huku, lakini viko mbali mno, kwa umbali huo kilomita 12 mpaka 15. Makamanda walioko hapa kazi yao ilikuwa kuja hapa ni kuja kujenga tu na kusimamia usalama wa wanaojenga, na hawakuja hapa kuja kuwafukuza Watanzania. Narudia tena, idadi hii ya makamanda walioko hapa ni makamanda wanaofanya kazi ya ujenzi, lakini pamoja na wale wanaowalinda wanaojenga, sio vinginevyo. Na tunashukuru kazi ya kuweka vigingi 424 imekamilika. Hongera sana, hongera sana. Nimeamua kulirudia hili. Kwanza, watu wanachanganya matukio mawili yanayoendelea hapa nchini, ya hapa Loliondo na kule Ngorongoro, wanayachanganya. Hapa tulipo ni lile eneo la mazalia ya wanyama lililoko Loliondo, na zoezi la hapa ni kuweka beacon tu au alama tu au vigingi kwa lugha nyingine, ili ikitokea yeyote Mtanzania au jirani huku wajue kwamba eneo hili halipaswi kufanya haya, kwa sababu bado tuna maeneo mengi ya kutosha ya kufanya shughuli hizo. Iwe unataka kufuga, unataka kujenga nyumba uishi, unataka kilimo, bado kuna eneo kubwa limebaki huko. Kwa serikali ambayo ni sisi wenyewe wa Tanzania, kwa maana serikali ya Tanzania ambayo ni sisi wenyewe, tuna umuhimu mkubwa wa kuratibu, kufanya uhifadhi, lakini pia kuendelea kulilinda eneo hili, na tunaona mafanikio makubwa. Nataka nikusihi Mheshimiwa Waziri na timu yako ya maliasili. Tunajua tuna TANAPA, tuna TAWA, lakini na taasisi nyingine za uhifadhi wa wanyama na mabonde. Tuendelee kusimamia rasilimali hizi. Nchi yetu Mwenyezi Mungu ametupa tunu Na sisi tunaita tunu za taifa hii ya maliasili, ambako tuna misitu, tuna wanyama, tuna vyanzo vya maji, ni muhimu sana kwetu. Endeleeni kuvisimamia. Kwa kweli ni mapongezi sana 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 sana. Mmeratibu kwa weledi mkubwa bila athari yoyote, ukiondoa athari hii iliyojitokeza ambayo wasiopenda amani, wasiopendea maendeleo ya nchi yetu wamesababisha kifo cha kamanda wetu, lakini vinginevyo katika utekelezaji wa zoezi la Loliondo limeenda vizuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Uhamiaji, kwa niaba ya kamati yako ya ulinzi na usalama ya taifa, ambao wakuu wa vyombo wengine hawapo, lakini vyombo vyao viko hapa na wewe uko hapa kwa niaba yao. Hakika kazi iliyoifanywa hapa leo kwenye uratibu wa shughuli hii ambayo ulikuwa unahitaji ulinzi dhidi ya wanyama wakali kwa watu wetu walikuwa wanaweka vigingi, lakini dhidi ya watu ambao hawana nia njema. Tumeanza zoezi na leo tuko mwisho, vigingi tumekamilisha, lakini kazi nyingine bado zinaendelea. Jana Amiri Jeshi Mkuu baada ya kuwasilisha taarifa ya kazi hii na kwamba uwekaji wa vigingi umekamilika, lakini vingine bado vibichi na vinahitaji kulindwa pia, Amiri Jeshi Mkuu alitamka pale hadharani kwamba ulinzi kwenye eneo hili utaendelea. Yaani si kwamba mtakapoondoka patabaki wazi, hapana, lazima paendelee ili watu wajue kwamba eneo hili linalindwa vile vile.
Sawa afande.
Tunajua tumempoteza kamanda wetu kama ambavyo tumesema awali, na nirudie tena, Watanzania tumesikitika sana, lakini wenyewe mna kanuni zenu. Hata hivyo tunajua serikali ishatoa salamu kwa familia, salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, na sisi kwa kweli tunaungana na familia kuendelea kumwombea kamanda wetu aliyetutangulia mbele za haki, lakini pia kwa tatizo hili. Nataka niwapongeze sana wilaya ya Ngorongoro kiongozwa na mkuu wa wilaya wetu na kamati yako ya ulinzi na usalama ya wilaya in particular, na wananchi wa tarafa hii ya Loliondo. Nimepata taarifa nyingi za ushirikiano mzuri tu wa wana Loliondo, ushirikiano mzuri wa wana Loliondo. Hata makamanda mlikuwa mnapita huko mjini kutafuta mahitaji, watu walikuwa wanawasalimia na kuwapongeza na kuwatakia heri kukamilisha kazi hii. Haya yanayozungumzwa nje huko watu kiasikia tunashangaa. Huku ndani tuko salama, tunaendelea vizuri. Tunashangaa yanayosemwa huko nje. Na wengine wanaanzisha mpaka mjadala. Endelea hivyo hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yako na wananchi. Wanahabari, tunawashukuru sana. Mmejitahidi sana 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 kueleza nini kinaendelea Loliondo. Nia ya serikali nyie mmeieleza vizuri sana na mnaendelea kuieleza. Endeleeni kuieleza. Nini kinafanyika hapa? Kinachozungumzwa kama watu sio wananyang'anywa ardhi, endeleeni kuelimisha watu pia hata sheria za ardhi ya Tanzania, na wala hatuhitaji turudie rudie kutamka tamika ukabila. Sisi wote ni Watanzania. Nani anakaa wapi, anahamia wapi na yaani ni kitu cha kawaida kwa Tanzania. Kwa Tanzania ni kitu cha kawaida. Leo anaweza kukaa Loliondo, kesho kamkuta Mbeya, hakuna maswali. Kesho kamkuta yuko Kigoma anafanya biashara zake, hakuna shida. Kesho utamkuta huko Ruangwa. Kule Ruangwa jamaa zetu hawa wafugaji wameshakuja. Sisi kule tulikuwa tunaogopa ng'ombe. Ng'ombe anakuja hivi unamkimbia mbio.
Lakini sasa hizi tunamkaribia kwa sababu wenzetu wafugaji, jamii ya wafugaji wameshakuja, wametuambia kama huyu ni mnyama kawaida, huyu ndio nyama yenyewe, tunakula nyama, lakini mwenyewe tulikuwa tunamkimbia. Sasa haya ndio maisha ambayo tunaishi wa Tanzania, tunachangamana. Kwa hiyo yeyote anaweza kuishi popote, hakuna shida kwa Tanzania. Na ardhi hii ni ya umma, unaweza kuitumia wewe kama Mtanzania utaitumia tu. Tena tumeweka masharti, ardhi hii ambaye anaweza kupata hati ya kuitumia ni Mtanzania tu, mwingine yoyote hawezi kupata hati. Huko kwingine huko ni ya watu. Sasa ikifika ya watu, mtu akimega ile eneo likubwa, wengine wote mtakuwa mnachungulia kwa macho. Nataka niwaambie, sikilizeni nini serikali inasema kwenye mazoezi haya. Tuache kusikiliza wapotoshaji wengine. Kama unataka kujua Ngorongoro na Loliondo kuna nini, sikiliza maelezo ya serikali. Hakuna mahali popote, si Rais Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu alipotamka kwamba tunakuja kuhamisha Loliondo, kwamba tunakuja kuondoa kwa nguvu Ngorongoro, hakuna. Kwa niliona niseme haya ili angalau pia na nyie mjue, lakini nirudi tena kwenye kazi yetu hapa ya leo. Tunawashukuru sana sana kwa ujenzi wa vigingi. Ulinzi utaendelea, taratibu nadhani zinaendelea, kamati ya ulinzi ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba eneo hili linalindwa wakati wote. Eneo hili litalindwa wakati wote. Eneo hili litalindwa wakati wote. Tanzania tunatembea na kwa viwiko, anatembea kwa viwiko. Mwingine push up anaruka kutoka hapa mpaka pale kwa push up, push up. Hakika jeshi letu liko imara. Hongera sana. Hongera sana. Haya yote nitakwenda kumwambia amiri jeshi mkuu, kumwambia namna ambavyo majeshi yetu yako imara, kumwambia namna ambavyo majeshi yetu yamesimama imara kuwalinda waliokuwa wanajenga, lakini na wenyewe wenyewe kushiriki. Si wiki mbili huku msituni, sio kazi ndogo, lakini kwa sababu nyinyi ni makamanda na mlivyofurahi hapa, najua wakati wote mkiwa huku mlienjoy sana. Mmeimba wimbo muhimu hapa, afu mmepiga magoti, mnaangalia juu kwa Mungu, mnasema nitailinda nchi yangu wakati wote mpaka hapo. Tuendelee kuilinda taifa letu. Hatuna namna nyingine wa Tanzania zaidi ya kuilinda Tanzania na kuisemea Tanzania na kuitetea Tanzania. Sio kuitetea Tanzania tu kwa ujumla wake na viongozi wake. Tumsemee rais wetu, tumlinde rais wetu, na viongozi wa dini tumuombee rais wetu na wasaidizi wake ambao ni sisi huku ikiwapendeza. Tutakuwa pamoja, tutashikamana pamoja, na niwatakie kila laheri kamati ya ulinzi wa usalama na wananchi wote wa wilaya Ngorongoro, hasa tarafa Ngorongoro.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwako, kwa heshima na taadhima, sisi Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kweli tunakushukuru sana sana kwa maelekezo, kwa miongozo ambayo umekuwa ukitupa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikishie salamu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, tulikuwa tunapaswa kuandaa kujenga beacons na zilipaswa kuwepo beacons 424. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi mliotutuma chini ya uongozi wako na uratibu wa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu imekamilika. Kwa kweli tunawashukuru sana vikosi vyote ambavyo vilikuwa hapa, mmefanya kazi usiku na mchana kwa kujitoa kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Tunasema ni asante, na kwa kweli tumeshuhudia uzalendo wa hali ya juu. Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunasema maliasili hizi tumerithishwa na sisi lazima tuwarithishe wengine.